Katika utangulizi wetu tuliona msiba wa ndoa au msiba wa mapenzi. Tukaona msiba ni nini, na tukaona ndoa ni nini, na tukaona mapenzi ni nini. Na katika somo hili, msiba wa ndoa au msiba wa mapenzi, kuna mambo 8 ambayo tutazungumza. Jambo letu la kwanza, kutokufunzwa mapenzi ya ndoa. Ikiwa kwamba ndoa zinaleta vurugu, zinaleta shida, zinaleta migogoro, ni kwa sababu ya kutokufunzwa mapenzi ya ndoa. Na mwanadamu au mtu hufunzwa na wazazi. Mwanadamu hufunzwa na dunia, mwanadamu hufunzwa na kanisa au na watu wanaojua mapenzi ya ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tufundishwe na wazazi. Acha tufundishwe na wazazi. Wakati tunapofundishwa na wazazi, basi ndoa yetu haiwezi kuleta msiba. Na ikiwa kwamba wazazi hawafundishe watu, ndio maana ndoa zetu zinaleta msiba, ndoa zetu zinaleta migogoro. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Methali sura yake ya kwanza na vesi ya 8, Biblia inasema namna gani? Mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Tunapofunzwa na wazazi, ndoa zetu hazitaleta msiba. Lakini tusipofunzwa na wazazi, ndoa zetu zinaleta msiba. Vile vile unaposoma katika Methali 22 na vesi yake ya 6, hapo utasikia. Pia ni vizuri kufunzwa na watu ambao wanajua mapenzi ya ndoa. Watu ambao wanajua mapenzi ya ndoa ni kanisa. Tunaposoma Methali sura yake ya 5 na vesi ya kwanza mpaka vesi ya 2. Wakati unapofunzwa na watu ambao wanajua mapenzi ya ndoa, wewe utakuwa msikilivu na utalinda busara, pia utahifadhi maarifa uliofunzwa. Mfano, tunaposoma Rutu sura yake ya 3 na vesi ya kwanza mpaka vesi ya 6, hapo tunaona kwamba Rutu alifunzwa na Naomi mapenzi. Jina la Bwana libarikiwe. Mapenzi, lazima uandae mapenzi. Alifunzwa namna gani? Nenda ukaoga wakati utakapokutana na Boazi, nenda ukaoga, upake mafuta, uvae mavazi mazuri, na wakati anapokula na anapolala, basi wewe unamkaribia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tusipofunza watoto wetu mapenzi ya ndoa, tusipofundisha watoto wetu mapenzi ya ndoa au mapenzi, basi ndoa italeta msiba. Na Mungu atubariki.